Na kongamano la biashara linalolenga vijana kwa jina Nairobi Youth Business Forum limeng'oa nanga rasmi leo hii katika kanisa la Citam Valley Road kwenye ukumbi wa Dennis White. Kongamano hilo la siku mbili linalenga kuangazia masuala muhimu kwenye ulingo wa biashara na ujasiriamali, lengo kuu likiwa kuwawezesha vijana kifedha na hata kuwapa mawaidha ya kufaulu kwenye sekta ya biashara. Baadhi ya waliozungumza leo na watazungumza hiyo kesho kwenye vikao tofauti ni pamoja na Kasisi Gitau Mushugia, Samson Baptist na hata Eugene Blessing.
Tumejumuika hapa siku ya leo kwa kongamano hii ili tukaweza kujadiliana jinsi ambavyo waumini haswa vijana wanarika wanavyoweza kufanya biashara ili wakaweza kujimudu katika maisha. Wakati huu watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba hakuna nafasi za kazi, nafasi zimekuwa chache, lakini tumekuja hapa ili tukaweza kuwasaidia hawa wanarika wakaweza kufikiria jinsi ambavyo wanaweza pata an idea ya kufanya biashara na kuweza kujimudu katika maisha. So wanarika wengi wanajiuliza haya maswali: mbona wazazi wangu walimpenda Yesu, wakamtumikia Yesu, lakini wangali watu wamejawa na ufukara, wamekuwa watu maskini hohehahe. Hata chakula wakati mwingine watu wakifika miaka ya kustaafu wanangoja watoto wao wasaidie. Ndio maana tumefika hapa ili tusaidie vijana wanarika wasilalamike kwamba hakuna kazi, ilhali wanaweza pata shida ambazo wanaweza tatua. Ukitatua shida unapata biashara yako, na ndio maana tumejumuika hapa tukaweza kuwasaidia wanarika wakafikiria tofauti, wakaona maisha tofauti, ili maisha yakawa tofauti siku ya leo na hata siku za usoni. Kwa hivyo kesho asubuhi tunaendelea na kongamano hii hapa Citam Valley Road saa 3 asubuhi mpaka saa 7. Tutakuwa na wakati wa kusikiliza, wakati wa kufunzwa, wakati wa kujadiliana na wakati wa kuona zile shida ambazo ziko na ambazo tunaweza tatua katika maisha. Kwa hivyo kesho ni Jumamosi, watu wengi hawaendi kazini. Tafadhali njoo asubuhi na mapema saa 3 asubuhi tukaweza kusoma mengi.